Leo ni siku ya Ijumaa, ni tarehe ya mwisho kabisa ya mwezi wa tatu, namaanisha leo ni tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Asante kuchagua Clouds Habari, na hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali za Tanzania na Ethiopia zimekubaliana masuala mbalimbali ya kimaendeleo ikiwa ni pamoja na kuboresha sekta za anga, kilimo na utalii, huku serikali ya Ethiopia ikikubali kufungua ubalozi wake hapa nchini. Azizi Kindamba ameandaa taarifa ambayo inasomwa kwako na Doto Bahem.
Solomon Demle ni mmoja kati ya wanamuziki wanaotangaza vyema muziki wa Ethiopia. Anatumia lugha ya asili ya nchi hiyo ya Amharic kufikisha ujumbe kupitia wimbo huu wa Mechi Ayeshiuna. Wakati ukifurahia burudani hiyo safi ya kitamaduni kutoka nchini Ethiopia, Waziri Mkuu wa nchi hiyo Haile Mariam Desalegn leo amewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku mbili. Mara baada ya kupokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli, waziri mkuu huyo amemhakikishia Rais Magufuli kuwa nchi yake ipo tayari kuimarisha na kukuza zaidi uhusiano.
Kama hatuwezi kuungana pamoja, kuunganisha nguvu zetu na kujenga uwezo wetu, hatuwezi kutumia fursa hii kubwa. Ndio maana nilikuja Tanzania kwenye nchi yenu nzuri ili tuweze kuleta mabadiliko haya.
Kwa upande wake, Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema miongoni mwa mambo waliokubaliana na waziri mkuu huyo ni pamoja na ushirikiano wa kuboresha usafiri wa anga baina ya mashirika ya Ethiopia Line na Air Tanzania.
Serikali ya Ethiopia imekubali kutoa ushirikiano mkubwa na shirika letu la ndege, yani Ethiopia Airlines pamoja na ATCL katika masuala ya biashara.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amesema kuwa serikali ya Tanzania na serikali ya Ethiopia zimekubaliana kuhusu suala la visa za mataifa hayo, huku serikali ya Ethiopia ikikubali kufungua ubalozi wake hapa nchini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu amekubali kufungua ubalozi hapa Tanzania na amesema atafungua ubalozi Dodoma, na mimi nimekubali kumpa eneo atakalojenga ubalozi pamoja na makazi ya balozi free.
Kabla ya kuzungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari, viongozi hao wameshuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu ambayo ni mkataba wa mkakati wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Ethiopia, mkataba wa kuanzishwa kamisheni ya pamoja ya kudumu kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Ethiopia, na hati ya makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya utalii kati ya serikali ya Tanzania na ile ya Ethiopia.
Hivi vitu vinatusaidia kuona fursa zaidi. Kwa hiyo Dodoma tukae vizuri, lakini pia nchi ya Ethiopia milango imeshafunguliwa. Sisi tunaona mbali, lazima tuanze kufikiri tutafanya kitu gani. Mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia viti maalum Chadema akiwakilisha walemavu, Dr. Eli Macha amefariki leo hii nchini Uingereza alipokwenda kwa ajili ya matibabu. Azizi Kindamba pia ameandaa taarifa ambayo inasomwa kwako na Saleh Masud.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya bunge, Dr. Macha amefariki katika hospitali ya New Cross Wolverhampton nchini Uingereza alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa hiyo imesema kuwa mipango ya kusafirisha mwili wa marehemu kuja nchini, ikiwa ni pamoja na taratibu za mazishi, inaendelea kufanywa na ofisi ya bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu. Kufuatia msiba huo, Spika wa bunge Job Ndugai ameahirisha vikao vya kamati vilivyokuwa vinaendelea hadi kesho Jumamosi Aprili mosi mwaka 2017. Clouds TV imezungumza na msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tumaini Makene ambaye amethibitisha kutokea kwa kifo hicho.
Kama ambavyo mmesikia, ambapo tayari mwenyekiti wa chama taifa ameshatangaza na tumetoa kwenye vyombo vya habari, mwenyekiti wa chama taifa ambaye pia ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe ametangaza msiba wa mjumbe wa kamati kuu ya chama na mbunge wa viti maalum Dr. Eli Macha, msiba ambao umetokea huko Uingereza ambako marehemu alikuwa anakwenda kwa matibabu.
Salamu mbalimbali za pole zinaendelea kumiminika mara tu baada ya taarifa ya msiba huo kuthibitishwa na bunge.
Miongoni mwa wabunge waliotoa salamu hizo za pole ni pamoja na Lazaro Nyalandu ambaye kupitia mtandao wa Twitter ameandika, mbunge mwenzetu Mheshimiwa Dr. Eli Macha amefariki dunia leo. Wabunge wote tumeguswa sana na tukio hilo. Upumzike kwa amani dada yangu mpendwa. Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group unatoa pole kwa wafiwa na Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.
Siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache na zimejaa mateso tele. Serikali imeahidi kumaliza kabisa tatizo la uhaba wa maji safi vijijini, ukiwa ni mkakati ambao tayari utekelezaji wake umeanza kutekelezwa katika vijiji mbalimbali hapa nchini. Victor Masangu ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Tamimu Adamu.
Ni siku mpya kwa dada huyu Vijawa, mkazi wa kijiji kimojawapo kilichopo mkoani Lindi. Analazimika kuamka saa 12 asubuhi kwa ajili ya kutafuta maji ya kisima. Haya ndiyo maisha ya kila siku ya wakazi wa kijiji hiki. Matatizo ya maji yameendelea kuvikabili vijiji vingi nchini na sasa serikali imeamua kulivalia njuga swala hili. Akiwa kwenye ziara ya uzinduzi wa mradi wa maji wa Mto Wami uliopo halmashauri ya Chalinze, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itahakikisha inasambaza huduma ya maji safi na salama katika maeneo yote ya vijijini Tanzania nzima kwa lengo la kuweza kuwaondolea kero wananchi.
Tunachojifunza kupitia kampuni hii ni kwamba haina uwezo. Kama ingekuwa na uwezo, miradi miwili tu tuliowapa wangekuwa wameshakamilisha. Angalau leo wangetuambia wako 80%, 85%, 90%, tungeweza kuelewa.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Gerson Lwenge amewataka wananchi wa jimbo la Chalinze na maeneo mengine wawe na subira na wasikate tamaa na badala yake wahakikishe wanatunza vyanzo vya maji.
Ukiangalia upatikanaji wa maji katika maeneo ya vijijini Tanzania sasa hivi tuna wastani wa 72.15% ndio average ya Tanzania, lakini Chalinze peke yake ni 88%.
Ridhiwani Kikwete ni mbunge wa jimbo la Chalinze, anatumia ziara hiyo ya waziri mkuu kuelezea changamoto mbalimbali hususan kero sugu ya maji.
Nchi yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilipata uhuru ili wananchi wajitegemee, lakini wananchi hawa Chalinze walikichagua Chama cha Mapinduzi na wameendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa sababu kubwa tu wanaamini kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kinaweza kutetea na kutatua kero zote zinazowakabili.
Kukamilika kwa mradi huo unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Chalinze Chaliwasa utaweza kupunguza tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali.
Kwa taarifa hii nitasoma maoni ya kwako kupitia ukurasa wangu wa Facebook unafahamika kama Clouds News. Asante. Katika kutatua tatizo la ongezeko la watoto wa mitaani, wahalifu na wale walioshindikana katika jamii, asasi ya DMI imekuja na programu ya kutoa mafunzo ya urembo na kompyuta kwa watoto hao ndani ya gari maalum. Unajua ni kwa vipi mafunzo hayo yanatolewa? Ni kuombe basi ungane na James Datu katika taarifa ambayo ameiandaa, inasoma kwako na Asia Matona.
Ukilitazama gari hili kwa mbali unaweza kuhisi labda ni daladala ya kusafirisha abiria, lakini hiki ndicho kinachoendelea ndani ya gari hili. Walengwa wa mafunzo haya ni watoto wa mitaani na walioishi katika mazingira hatarishi, ambapo hadi sasa zaidi ya watoto 60 wamejiunga na mafunzo haya. Anthony Edward ni mmoja wa vijana waliokuwa wakifanya uhalifu katika jamii na sasa amebadilika.
Nilikuwa najihusisha na vikundi mbalimbali vya uovu, kwa mfano uvutaji wa bange, madawa ya kulevya na kadhalika. Lakini baada ya kupata mafunzo haya ya kompyuta yameweza kunisaidia sana.
Mradi huo umeanza kwa eneo la Manzese kisha kusogea maeneo mengine kama anavyoeleza mratibu msaidizi wa mradi huo Haika Kesi.
Ni programu ambayo tunaianza mara ya kwanza, tukaona bora tuanzishe hapa Manzese, na mafunzo yenyewe tutakuwa tunatolea katika basi maalum. Katika hilo basi maalum tumeweka equipment ndani ambazo za kompyuta pamoja na hizo za beautician.
Leo tunazindua program ya mobile class, mobile wing class ambayo inaendeshwa na masista wa DMI. DMI manake Daughters of Mary Immaculate.
Teopista Maliongo ni mwenyekiti wa wanawake DMI mkoa wa Dar es Salaam, anaeleza dhumuni la programu hiyo.
Mikakati yetu sisi tunataka kuelimisha watoto ambao kwanza ambao wako kwenye hali ya chini. Huduma yetu tunaitoa bila malipo, Kwa hiyo wao watakuwa wanafika mahali hapa kwenye gari letu na ukumbi wetu wa kanisa kuweza kufanikisha masomo hayo.
Watoto wana ndoto, ndoto kubwa ya kuendelea na kufika mbali. Huenda hii likawa ni wazo zuri la kupunguza ongezeko la watoto wa mitaani na hatimaye wakatimiza ndoto zao.
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza. Tuna ndoto za kuwa madokta.
Tukipata muda wa kufikiri kidogo tu, bado kuna vitu vingi sana tunaweza tukafanya. Gari linatembea, linatoa mafunzo. I'm excited. Kama unavyojua bado tupo kwenye season ya Malkia wa Nguvu na kilele chake ni siku ya kesho ambapo tutatoa heshima ya tuzo. Na tuzo ya Malkia wa Nguvu zilianzishwa mwaka jana na Clouds Media Group na zenye lengo tu la kuthamini na kusherehekea mafanikio ya mwanamke wa Kitanzania. Na siku ya Jumamosi ambayo ni kesho tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2017 kuanzia saa 4 kamili asubuhi, Malkia wa Nguvu atavishwa crown au atavishwa taji na kukabidhiwa tuzo katika kituo cha kumbi za mikutano cha kimataifa na adhim kumrazi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo Posta jijini Dar es Salaam. Hapo patakuwa na mambo mengi sana kesho, ikiwa ni pamoja na kuhudhuriwa kwa watu maarufu kama kina Harris Kapiga, burudani na maonyesho maalum ya kibiashara, na timu yote ya Clouds Media Group itakuwepo mahali pale, na kiingilio ni bure kabisa. Njoo tuwatie moyo kina mama na tuweze kuambia kwamba wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa kabisa wakiambiwa kwamba unaweza. Na kama ilivyo kawaida, Mwewe pia yuko tayari kwa ajili ya kuangalia hapa na pale. Nikukaribishe basi uweze kuona jicho la Mwewe siku ya leo.
Hivi mti huu ulioanguka tokea juzi hapa anasubiriwa nani hasa aje auondoe? Au nao unahitaji wahisani kutoka nje? Ndugu zangu, ni aibu, tena ni aibu kubwa mno hasa barabara ya Koka Kawe eti iwe na foleni tokea juzi kwa sababu ya mti huu tu kuanguka. Hebu oneni hapo. Umeona eh? Siku tatu leo mti wa bustani tu uliokuwa baadaye ukaanguka umekuwa kero mpaka sasa wenye magari wanatafuta pa kupitia. Mwewe, mambo kama haya ndiyo yanayomshangaza sana kwa Watanzania. Mti huu utaachwa hapo mpaka kero liwe kero kubwa. Sasa basi, wahusika, kama mulikuwa munasubiri muonyeshwe na Mwewe, basi barabara ya kutoka Koka kuelekea njia panda Kawe kuna mti umeanguka barabarani siku tatu sasa, upo unasumbua wapita njia hapo. Mwewe ameshaonyesha, bila shaka wahusika mtafanya mpango wa kuuondoa mti huu. Basi kama kawaida yake Mwewe, yeye akishaonyesha hakai tena hapo, anaruka zake huyo.
Asante sana Mwewe, asante pia Halotel na KCB Bank. Punde mimi nawe itakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.